Mambo mengine Bwana huwa anayaacha mpaka yafike mahali ambapo kila kitu kitakuwa wazi na watu wasiendelee kujibaraguza. Kila mtu ukimwambia jamani, hatuko pale ambapo watu tuliokoka tunatakiwa kuwa, kila mtu aseme ni kweli. Bwana huwa anaruhusu hivyo ili akitaka kuleta uponyaji kila mtu aupokee. Kama kila mtu hajaona, Bwana akileta uponyaji mwingine atasema, mimi sidhani kama inatakiwa, mimi sidhani. Na ipo hata kibibilia. Kwa mfano, alimwambia Ibrahim kwamba nimekupa nchi hii iwe urithi wako na uzao wako. Na baada ya kumpa akamwambia, lakini haitakuwa kwa sasa hivi. Wewe utaondoka kwenye maisha haya, lakini hawa wataenda kwenye nchi nyingine ya mbali, akiwa na maana ya Misri. Watakaa huko miaka 400. Baada ya miaka 400 au vizazi 4 kama alivyosema, nitawarudisha huko niwalete kwenye nchi hii ya ahadi niliyokuahidia wewe. Inaitwa ni nchi ya ahadi kwa sababu alimwahidia Ibrahimu. Haleluya. Sio kwamba alimwahidia Musa. Hii ahadi ni kwa imani, na alimwahidia Ibrahimu kwa imani. Haleluya. Lakini wote tunafahamu wana wa Israeli hawakutoka kule Misri baada ya miaka 400. Biblia inatuambia wazi kwamba wana wa Israeli walitoka kule Misri baada ya miaka 400 na ngapi? Na 30. Hiyo 30 kani ikaongezeka hapo, ni Mungu alikuwa hajui hesabu vizuri? Au ni Mungu anaenda kwa makadirio makadirio? Hapana. Miaka 400 ilipofika, wana wa Israeli bado wanafurahia nyama za kwenye masufuria ya Misri. Bado wanafurahia vyakula, pilipili nini zile, vitunguu saumu vile, wanavifurahia vile vya Misri. Wanateseka kweli, wako kwenye utumwa, lakini wanafurahia. Mungu akasema, yeye ni Mungu anayetembea kwa imani, anataka watu wake wamwamini. Namna hii hajatokea hata mtu anayenihitaji. Mimi nikienda pale nikiwaambia, jamani, mimi ndiye Mungu niliyefanya ahadi na baba yenu Ibrahim, nimekuja sasa niwahamishe, niwapeleke kwenye nchi ya ahadi niliyomwahidi. Watamwambia, kama ni Musa ametuma, atamwambia, Musa, hivi huyo Mungu wako ni Mungu wa namna gani? Tuondoke hapa, pana shida gani? Wanaweza kapiga hata mawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasubiri mpaka utumwa ukakolea. Na hata kama kuna namna Mungu aliweza kuruhusu hata ukakolea, sawa, kwa sababu ratiba imefika na hawataki kuhama, wanafurahia nyama za kuchemsha kwenye masufuria. Kwa sababu hivyo ndivyo walivyokuja kutamka jangwani. Wakasema tunakumbuka yale masufuria ya nyama, tunakumbuka na matango. Tango hata halina ladha, sijui kama wengine mnaona ladha kwenye tango, lakini wakasema mpaka na matango wanayafurahia. Sasa Mungu akaruhusu wakataitiwa na ule utumwa, wakataitiwa mpaka wakafika mahali wakapiga kilio kimoja, ukelele mmoja mpaka mbingu zikatika. Mungu akasema, limefika. Akasema imefika. Sasa nikimtuma mtumishi wangu Musa watamsikia, kwa sababu ukelele umefika. Na angalia, Mungu anapomuita Musa anajieleza kwa nini anamtuma. Anamwambia sikiliza, anasema kilio, anaanza na kilio. Haleluya. Anasema kilio cha watu wangu kule Misri kimefanya nini? Kimenifikia. Na sasa basi nimekuja kukutuma wewe sasa kwa ajili ya kwenda kuwaokoa. Kwa hiyo Musa anapoenda anasema, yule Mungu anapoeleza ule ujumbe, wanasema kweli ametusikia. Sasa mchakato wa kutoka hapa unakuwaje? Kwa hiyo angalia miaka 30 yaongezeka ili watambue hali yao kwamba wanamhitaji Mungu, watambue hali yao kwamba pale sio sehemu sahihi ya kwao kukaa.
Wao ni wana wa ahadi, wana agano na Mungu, sio sehemu ya kuishi maisha namna ile. Walipotambua hilo, wakahitaji neema ya Mungu, wakamhitaji Mungu aokoe. Mungu akatuma wokovu na wakaudaka, wakaanza kutoka Misri. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya.
Ndivyo nachoamini kwamba kanisa la watu waliookoka lilianza mchanganyo siku nyingi, sio jana wala juzi. Lilianza siku nyingi tu, miaka mingi, hata 20 pengine hata 30. Unaingia kidogo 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 mpaka hapa tulipofika. Kila mtu ni shahidi. Kuna mambo ambayo ukiyasema kwamba kuna mtu ameyafanya, mtu atakwambia kwa nini msimshirikishe Kristo akaokoka akapokea sala tabu? Anakwambia yeye yuko kanisani tena, ni yuko kule kanisani, ni mtu wa siku nyingi. Kweli. Kwa mambo yakaanza kujichanganya, akajichanganya, baadaye kanisa, nguvu inayotenda kazi kwenye kanisa ikawa sio Kristo tena. Mungu atusaidie. Kanisa likaingia mwilini, ikawa ni mikakati, kampeni, promotion, kutumia vitu mbalimbali, kutumia wasanii. Imefika mahali hata kanisa tukitaka harambee kubwa tunamtafuta msanii anayekubalika na watu. Yaani imebakia kidogo tuseme tumuite Diamond, lakini aibu inakuwa kubwa, tunasema basi tumuite nani? Tunatafuta mwingine. Lakini wote ni wasanii kwa sababu wako vile vile. Hivi mtoto anaweza kuwa tofauti na baba yake? Kama baba yake huku tumeshajichanganya changanya, yule mtoto anayeimba nyimbo za gospel kule, yeye atakuwa tofauti na sisi? Naongea na kanisa. Si atafanana fanana? Kwa hiyo pamoja na kule, ndio maana unaweza kusikia huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wanasema kuna fiesta. Ni siesta, fiesta. Okay. Wanasema fiesta. Kule amealikwa Diamond, amealikwa Zuchu, amealikwa na wengine na wengine, nisitaje wengine, wakasema mchungaji uko vizuri na hao watu. Naye akaingia naye. Tukabaki kusema mwenzetu ameokoka kabisa. Yaani anaenda kuimba na Diamond. Unasema ni Mungu anataka tuone tulivyo. Anaruhusu vioo vingine pale tujione kwenye hicho kioo. Unasema anakuambia ni wewe unajifanyia, sio yule. Si ameokoka kama wewe? Si mnasali naye kanisani, yuko pale. Ni kioo chako, jiangalie, ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo kama kanisa langu ndivyo mlivyo. Kwa hiyo mambo yameenda yameenda yamefika mahali Mungu, kwa sababu na nyakati ziko ukingoni za yeye kuja kuleta kanisa, atakuja kunyakua kanisa gani? Kwa hiyo alisema kanisa, maandiko yanatuambia kanisa nalo kuja kunyakua halina nini? Doa. Halina nini tena kingine? Mawaa. Halina tena nyingine ne? Kunyanzi. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Bwana analipiga, anaondoa madoa kwenye makanisa. Haleluya. Anatembelea kanisa lake, anaondoa nini? Madoa kwanza. Hivi unaweza kupiga pasi kabla ya kuondoa madoa kwenye nguo? Naongea na wataalamu. Eti nguo ina madoa doa yale ya ndizi, sijui ya nini nini. Unaweza kuanza kupasi. Unatoa nini kwanza? Kwa hiyo Bwana anatoa madoa kwa damu yake. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo inatoa madoa yote. Hakuna doa lisilotoka kwa damu ya Yesu. Haleluya. Akishatoa doa, anahakikisha imekuwa safi. Alafu anaondoa mabaka mabaka yote, inakuwa safi. Alafu anaipiga pasi ya Roho Mtakatifu. Alafu kanisa linakuwa pia nyeupe pia. Ghafla tunaanza kuona ukuta mzuri kati ya kanisa na dunia. Amen. Kati ya kanisa na nini? Sasa hivi ule ukuta umebomolewa bomolewa, sehemu chache zimebaki zimenyanyuka nyanyuka, nyingine zimebomolewa, nyingine zimetolewa, watu wanaingia na kutokea huko, wanaingia na kutokea kule. Sasa ukuta utakuwa wazi, yani hautakuwa wa kimwili tuone huu hapa, lakini itakuwa ni kitu cha wazi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anavyoturejesha anataka yeye ndio arudi kuishi, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa toka mwanzo. Mpango toka mwanzo ilikuwa yeye aishi ndani ya kanisa. Tulipomtoa tukaishi sisi, tukaweka mipangilio na mikakati yetu, tukaweka utaratibu wetu kama kule duniani tukiona duniani tunasema okay, na sisi huku kuna mkurugenzi.
Mkurugenzi mkuu, kuna superintendent, na huko kuna church manager, na huko kuna church CEO. Na kwa hiyo tukaigaiga tukakuta tumejichanganya. Na ashukuriwe Bwana, ni ratiba yake imeshika. Anataka sasa Kristo arudishe kwenye nafasi yake kwenye kanisa. Amen. Kristo awe ndio kila kitu katika kanisa. Sio mchungaji, sio askofu, sio mzee wa kanisa, sio mashemasi, sio washirika, bali kwenye kanisa awe nani? Kristo. Sema Kristo peke yake, na yule anayetaka kumtumia kama chombo. Yaani anakuja anasema, wewe leo utasimama hapa, nataka nihudumie watu wangu. Kwa nini? Unajua kwa nini anatumia yeyote katikati yetu? Ni kwa sababu sisi ametununua kwa damu yake kabisa. Yaani tulipomwamini tulinunuliwa jumla. Hebu sema bei ya jumla. Roho, nafsi, mwili. Mpaka na hizo nywele unazoweka weka zikalala upande zikalalia huku, ameshazinunua. Hatuna uhakika kama unamuulizaga kabla hujazilaza upande fulani, lakini ameshafanya nini? Ameshazinunua. Enyi wanaume, ndevu zenu zimenunuliwa na Kristo. Unapozinyoa ndivyo sivyo, sijui kama unamuuliza Kristo. Wanaume tunaponyoa vipara, kama ametupa kibali haina shida. Mimi sijasema ni vibaya, nasema ulimuuliza? Muulize. Mimi kuna siku nataka kunyoa kipara, kanikataza nikaacha. Sikunyoa tena. Nikamwambia, akaniambia size sasa, nikamwambia punguza tena. Nikamwambia punguza, yani kukaja mawazo kwamba nimwambie amalizie tu. Na nikataka kumwambia amalizie, nikasikia unafanya kitu gani, nimesha kuelekea. Nikamwambia basi achia tu hapo hapo. Achia tu hapo hapo. Haleluya, tumadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni mali yake. Kwa hiyo sasa midomo yetu ni midomo ya nani? Akili zetu nza. Ndio maana anakutumia, unakuja unasimama hapa. Ukishasimama hapa, kinywa ni cha kwake. Huna cha kujisifia. Amen. Ukimwekea mtu mkono akapona, akafunguliwa, huna cha kujisifia. Ni yeye aliye ndani yako, ameutumia mkono wako kaunyoosha, akatumia nguvu yake akamfungua yule mtu. Hata usipoomba, kaweka tu mkono, anamponya. Tumadhimishe Kristo. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine kwa sababu ya kumweka Kristo pembeni tukaanza kujitahidi. Kwa hiyo mtu akija hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga ngo. Kuna mtumishi mmoja aliomba, akasema sasa hii inakuwa ujinga. Pepo unaleta za kuleta hapa. Sasa lakini tunafika kote huko kwa sababu tunajitakia kazi sio ya kwetu. Haleluya. Mwambie mwenzako usijitakie kazi sio ya kwako. Mwache mwenye kazi yake. Mruhusu. Wewe umemweka pembeni alafu unapambana. Naye anakuangalia tu anasema, "Hey, jitahidi piga tena ngumi ya pili." Alafu baadaye hata hizo ngumi na haponi bado. Sema mapepo ya siku hizi mabaya sana. Haleluya! Tumruhusu Kristo aishi kwenye maisha yetu, ndicho anachokitaka tu. Yote mengine, mapambano yote mengine hayatakuwepo, tunajisumbua bure. Tukimruhusu aingie ndani yetu, atatuongoza. Unajua kuna udanganyifu eti tukimruhusu jumla jumla, atanizuilia hii biashara hii. Kwani hawezi kukuonyesha iliyo nzuri zaidi? Lakini nani amekuambia kwamba atakuzuilia? Kwa hiyo unatanguliza hofu. Ni kwa sababu unataka ujitawale. Sasa kwa hiyo kilichopo sasa hivi, Kristo anataka kurudi kwenye kanisa lake, ni mali yake, ni mwili wake. Anataka kila kiungo akae ndani yake, yaani wewe binafsi akae ndani yako, yeye ndio aishi ndani yako. Alafu ukitenda kitu huku nje ni yeye ametenda kutumia mwili wako. Alafu lakini baraka yake ni kwamba mkivuna mnakula wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa issue ni hivi, tutapigaje hatua sasa ya kuruhusu Kristo aanze kuishi kama hatujamfahamu? Ndiko ilikoanzia somo la kumfahamu nani? Kristo.
Kwa tukubali kumfahamu kwanza. Tukimfahamu itakuwa vyepesi kuruhusu akae ndani yetu. Yuko kwenye roho zetu. Tunaposema kumruhusu akae ndani yako ni kwenye nafsi yako, kwa sababu hapo ndio penye mtihani. Hapo ndio habari ya mjini. Ulipoamua kutoka nyumbani kuja kusali hapa, hukutumia roho yako, ulitumia nafsi yako. Tuko pamoja? Ulipoamua kuvaa hizo nguo ulizovaa sasa hivi, hukutumia roho yako, ulitumia nafsi yako. Ulipoamua upake mafuta haya au yale unyoe usinyoe, ulitumia nafsi, hukutumia roho. Kwa hiyo ili sasa maamuzi hayo yaende sawa sawa kwa ajili ya kustawi na kwa ajili ya yeye kujitukuza, kwa sababu akifanya yeye ni utukufu, ukifanya wewe hauna utukufu. Ni lazima tumfahamu ili tumruhusu sasa atawale nafsi yetu. Kwa hiyo tumeona nikumbushie kidogo huko ili tunapoendelea, kwa sababu tunaendelea bado, tuwe pamoja. Fungua Biblia yako Kolosai. Kolosai mlango wa kwanza. Kolosai mlango wa kwanza, nitasoma kuanzia mstari wa 5, alafu utaendelea. Kuna mahali nitakuomba na usome. Neno la Mungu linasema hivi: naye ni mfano, anaongea habari za Kristo, kwa sababu nimeanzia mahali anaposema naye naye, lakini ukianzia huko juu utakuta tunaongea habari za Kristo. Haleluya. Nisema Kolosai kanisa eti mlango wa kwanza. Basi ni Wakolosai mlango wa kwanza mstari naanzia wa 15. Tuko pamoja? Muongee basi tusije tukaachana. Neno la Mungu linaanza, naanza kusoma. Mko tayari? Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naomba sasa mstari wa 18 tusome kwa pamoja kwenye Biblia zenu. 1 2 3 go. Haleluya. Unasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Haleluya. Katika kumfahamu Kristo tumeongea maeneo mawili matatu. Kwanza tumemuona Kristo kama mfano halisi wa Mungu, kwamba tukimuona Kristo tumemuona Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu haonekani. Mungu hafanyi nini? Haonekani. Lakini amejifunua kwetu kwa njia ya mwana. Amejifunua kwetu kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo Kristo ni mfano mahususi na ni mfano halisi wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unataka kumuona Mungu, unataka kumjua Mungu, mjue Kristo. Muone Kristo, utakuwa umemuona Mungu. Mjue Kristo, utakuwa umemjua Mungu. Ukimjua Mungu nje ya Kristo, uwe na uhakika kwamba umeshaingizwa chaka. Hawezi akawa ndio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hawezi akawa ndio Mungu huyu wa kweli, Mungu aliye hai, aliyeumba vitu vyote, hata kuwa huyo.
Atakuwa ni dude lingine tuko limekudanganya kwamba ni Mungu. Na andiko yanatuwepa wazi kabisa kwamba Kristo ndio chapa halisi ya Mungu. Na hata mwenyewe alikuwa anashuhudia. Anasema, unasema nikuonyeshe Baba wakati nimekaa na nyie kipindi chote hiki. Aliniona mimi, amemwona nani? Baba. Kwa hiyo tukaona hilo la kwanza, kwamba huyu Kristo ambaye anakaa ndani yetu kumbe ndiye Mungu, kwa sababu yeye na Mungu ni kitu kimoja. Lakini sio hivyo tu, utajiri wote alionao Mungu umedhihirishwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana hapa tulikosoma sasa hivi mstari ule wa 19 anasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Ndiye mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote, ndiye kiongozi. Haleluya. Tuliongea mengi sana hapo, sitarudi hapo. Lakini leo hebu tuangalie uhusiano wa Kristo na uumbaji mpya. Tulianza Jumapili iliyopita, uhusiano wa Kristo na uumbaji mpya. Pana mengi kweli hapo ya kuongea. Tuliokuwa pamoja Jumapili iliyopita tuliona neno moja kwamba uumbaji wote baada ya anguko la Lusifa na ile theluthi ya malaika, baada ya ule uasi wa shetani, kulitokea unajisi katika uumbaji wa Mungu. Ni dhambi iliingia katika uumbaji wa Mungu. Dhambi ya uasi iliingia katika uumbaji wote wa Mungu. Na uumbaji wote wa Mungu linajisika. Mpaka mbinguni kulitokea unajisi kwa sababu ya anguko lile. Na tukaona Jumapili iliyopita ya kwamba Yesu Kristo, kabla Mungu hajaweza kuleta uumbaji mpya, ilibidi upatanisho ufanyike kati ya Mungu na uumbaji wake wote, kwa sababu uadui uliingia kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu hapatani na dhambi. Kwa kitu kama kiko dhambini kitakuwa na uadui na Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuwa na upatanishi na uumbaji wake tena aliouumba mwenyewe. Mpaka wanadamu Mungu hakuwa na upatanisho nao. Alikuwa na uadui nao. Kulikuwa na uadui kati ya Mungu na wanadamu kwa sababu alikuwa kwenye uumbaji ambao ulianguka. Haleluya. Haleluya kanisa. Lakini tukaona Jumapili iliyopita kwamba Yesu Kristo alifanyika upatanisho wa uumbaji wote. Alifanyika upatanisho wa uumbaji wote. Baada ya kumwaga damu yake msalabani, akafa kwa ajili ya uumbaji wote. Akafa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu wote. Wote tunaofahamu ule mstari unaosema kwa jinsi Mungu aliupenda hata mkamtoa mwanae pekee ili kila mwaminie bali awe na uzima. Sasa pale unaosema Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, si ndio? Sisi wahubiri wa Injili kuna wakati kwa sababu ya mambo mengine unakuta hatujapata neema ya kuyafahamu zaidi. Wakati tunahubiri Injili tunasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu wa wanadamu. Yaani tunaongeza hapo kitu ambacho Biblia haijafanya nini? Haijaeleza. Lakini ni kwa sababu tumeshindwa kuelewa sasa ulimwengu unaupendaje ulimwengu. Ukiangalia Yohana Mbatizaji wakati anamshuhudia Kristo kwenye Yohana wa kwanza mstari ule 29, anasema ya kwamba huyu ni mwana kondoo. Anamnyoshea Yesu kidole, anamuonyesha kwa mwanafunzi mwingine. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya sio ya wanadamu. Sasa kwa hiyo ukiangalia dhambi ya ulimwengu na kule Mungu aliupenda ulimwengu, sasa hiki kitu ni kitu gani? Ukisoma kitabu cha Marko Mtakatifu 16 mstari ule wa 17, wakati Bwana Yesu anaagiza Injili ikahubiriwe, anasema enendeni Ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa watu wangapi? Kwa kila sasa, kila kiumbe, na nyani wapo na tembo wapo. Sasa baadaye sisi wainjilisti huwa tunasema kiumbe hapa manake mwanadamu kwa sababu ya hilo. Lakini ukipitia sasa haya yote ulimwengu na nini, ukipitia kwenye Kigiriki unakuta lugha aliyotumia kule ya cosmos inahusisha mpaka nyota, mpaka majua, mpaka sayari, kila kitu. Kwa hiyo kumbe uumbaji wote wa Mungu ulihitaji upatanisho. Hebu tumadhimishe Mungu, haleluya. Na Yesu Kristo alipofufuka kaburini, tuna maandiko tulisoma Jumapili iliyopita. Maandiko yanatuambia kwamba alipofufuka akavaa mwili wa utukufu. Sasa alitakiwa pale pale Mungu alisema mambo mawili. Alisema wewe ndio mwanangu, leo nimekuzaa, lakini akasema wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo pale pale Yesu akapata vyeo viwili kwa siku moja. Akawa ni mwana wa Mungu kwa maana kwamba ni mzaliwa wa kwanza katika uumbaji mpya, lakini akawa kuhani mkuu wa upatanisho, kwa sababu ameshapata sadaka ya upatanisho ambayo ni damu yake, lakini upatanisho haujafanyika bado. Upatanisho unafanywa na kuhani mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata katika taifa la Israeli, kuhani mkuu Haruni ndiye alikuwa anaingia patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka na damu ya mbuzi na kondoo, anaenda kufanya upatanisho kwa ajili ya taifa lote la Israeli. Kwa hiyo na hapa ameshakuwa kuhani mkuu wa ulimwengu wote. Sasa inabidi kuhani mkuu aende na dhabihu. Kwa hiyo wakati amefufuka yuko pale, kuna wanawake wameshaenda pale kaburini kwenda kumtafuta. Tuliona jinsi ambavyo Mariamu alimuona akataka kwenda kumshika baada ya Yesu kumuita kama Mariamu. Akaita Rabi, anataka kwenda kumhagi. Akamwambia hapana, usinishike kwanza, sijapaa kwenda wapi? Mbinguni kwa Baba. Lakini we nenda waambie ndugu zangu ya kwamba nimeshafufuka na sasa hivi mnaponiona nina paa. Haleluya. Yaani mbinguni ni kama kwenda hapo Katoro. Mnaponiona sasa hivi nafika hapo Katoro, waambie tu ndugu zangu, si tunaringia ati napaa saa 4 kwenda Dar es Salaam. Nitakuwa pale airport Mwanza na saa 4 nitakuwa nimepaa naenda. Unaringia tunaringia ati napaa naenda Dar es Salaam. Kidogo napaa. Yaani yuko mwanamume hapa anamwambia Mariam, kawaambie ndugu zangu nimeshafufuka. Alafu sasa hivi unavyoona napaa. Haleluya. Napaa kwenda mbinguni. Waambie ndugu zangu na paa naenda juu kwa baba yangu na kwa baba yenu, kwa Mungu wangu na kwa Mungu wenu. Cheo kimepanda. Wakati ule alikuwa anawaita wanafunzi, ghafla anawaita nyinyi ni ndugu. Tena anasema huyu baba wa mbinguni ni baba yenu, huyu Mungu wa mbinguni tena ni Mungu wenu. Cheo kimebadilika ghafla baada ya Yesu kufufuka. Hebu tumwadhimishe Yesu Kristo, haleluya. Kwa hiyo akapanda kama kuhani. Biblia inasema alienda mbinguni hasa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye uso wa Mungu, akiwa na ile damu ya upatanisho. Na Mungu alipokubali ile dhabihu ya damu yake, uumbaji wote ukapatanishwa na Mungu, ukawa na urafiki na Mungu. Mungu akawa hana shida tena na uumbaji. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Baada ya Mungu kupata amani, kutengeneza amani, uadui umeondoka kwa sababu ya upatanisho wa damu ya Yesu, Mungu ndio akasema sasa rudi. Kwanza akampa jina lilo juu ya kila jina. Kule kule zilipanda mabegani akiwa kule kule. Kama kuhani mkuu ameshafanya kazi ya kuhani, amemaliza, akaambiwa subiri sasa, kabandikwa cheo, kaambiwa hili jina, hili cheo ni cheo kilicho juu ya kila cheo mbinguni, duniani, kuzimu, hakuna cheo kingine. Haleluya. Halafu sasa kwa jina lako sasa watu wanaanza wakaingia kwenye uumbaji upya, kwa sababu hamna uadui tena. Kwa hiyo akarudi, ndio akaja kufanya kazi. Sasa tuko hapa leo tunataka tuone Yesu kama mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu.
Jumapili iliyopita tuliona akiwa anapatanisha. Ameshafanya upatanishi. Leo tunamwona akiwa kama mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Hapa tulikosoma mstari wa 18 anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Ina maana gani kanisa? Ina maana gani kusema kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu? Natamani leo kwa neema ya Kristo tufahamu hilo kabla hatujafika mwisho. Hebu tupate mistari michache kwanza, alafu tutaongea. Ufunuo mlango wa kwanza. Ufunuo mlango wa kwanza. Nitaomba tuwe tunasoma wote ili tusiachane sana. Mstari ule wa 5. Ni Yesu hapa, naona kuanzia juu sana. Ngoja nianzie hapa juu lakini nyinyi msome wa 5. Mstari wa 4 unasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho 7 walio mbele ya kiti chake cha enzi. Mstari ule wa 4, wa 5 naomba tusome sasa kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, ni salamu hizo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Haleluya. Kwa tunaona Yesu Kristo akitajwa na cheo kingine kilichoongezeka, cheo cha kuwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Tukisoma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, nisome ili twende haraka. Mstari ule wa 20. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20. Nitasoma kama mistari miwili mitatu hivi. Tumefika? Tusome pamoja. 1 2 3 go. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanahuishwa. Mstari wa 23 tusome tena pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Mstari wa 20 unasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliofanya nini? Waliolala. 23 anasema lakini sasa lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa baada ya upatanisho, Mungu alikuwa na ratiba. Nafikiri niligusia tena hapo nyuma. Alikuwa na ratiba kwamba anataka kufanya uumbaji upya. Unajua Mungu wetu hana haraka. Kwa nini? Anakimbilia wapi? Yeye huwa hahesabu miaka. Kwani unajua Mungu ana miaka mingapi? Kwani huwa anazeeka? Eti anazeeka Mungu? Hana haraka. Sisi ndo tunakimbilia muda wa kuoa umefika, nikichelewa hapa kupata mtu wa kuoa ni kazi. Muda wa kuolewa, nikivuka miaka 35 sijui itakuwaje. Yeye ni Mungu. Yuko milele. Hana haraka. Hata plani yake ndogo akiamua ichukue miaka 1000. Na hata Biblia inasema kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku ngapi? Siku moja tu kwake. Anakimbilia wapi? Kwa hiyo Mungu akaweka ratiba kwamba anaumba uumbaji wote kwa upya.
Lakini hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza baada ya upatanisho kuwepo, hana tena uadui na uumbaji wake wote, kwa sababu damu ya Yesu imeshaleta nini? Upatanisho. Kwa hiyo Mungu yuko huru kufanya chochote sasa na uumbaji wake atakavyo, kwa sababu uadui haupo, dhambi imeshaondolewa. Na mpango wake ukawa sasa, ninaanza mchakato wa kuumba uumbaji mpya, ili nije kuwa na uumbaji mpya kabisa. Wa kale umefanya nini? Umeondoka. Tuko pamoja eh? Akasema anaanza na sisi, anaanza na watu. Kwa katika kuanza na watu akaanza na Kristo. Kwa hiyo Kristo wakati anatoka kwa wafu amemaliza kazi, hakumfufua kama roho alafu akarudia mwili wake wa zamani kama alivyomfufua Lazaro au kama walivyofufuliwa wengine. Kwa sababu Lazaro alifufuliwa na Yesu, tunakumbuka eh? Tunakumbuka kanisa. Lakini Lazaro alirudia mwili wake ule ule. Lazaro hakupewa mwili mpya, walipewa ule ule. Kwa hiyo yeye alipofufuka kutoka kwa wafu, Mungu akampa mwili wa roho unaitwa mwili wa utukufu. Haleluya! Hebu tumwadhimishe Mungu kwa sababu Yesu alipata mwili wa utukufu. Ule mwili Bwana, wakati ukifika tukipewa na sisi, kwa kweli tutaona jinsi ulivyo mzuri. Ule mwili kwanza hauna miaka, hauzeeki, hauchoki, haukondi, haunenepi. Haleluya! Ni mwili wa ajabu sana. Ni mwili ambao unataka kuingia hapo, kwa sababu unajua wakati Kristo anakuja, ndio maana ni vizuri tutembee vizuri na Kristo. Wakati ameshaenda, tumeshanyakuliwa, tumepanda, tumeenda kukaa naye kule. Miaka 7, hesabu tu miaka mingapi kwa kipimo cha huku, kwa sababu kule sisi hatuhesabu kitu. Baada ya miaka 7 mpinga Kristo ameshafanya mambo yake na vurugu zimefika mwishoni. Miaka 7 Mnazareti anasema naenda sasa chini kwenda kushughulika. Tunaambatana naye. Biblia inasema tutaonekana kama wingu. Biblia inasema Kristo atashuka na mawingu, si ndio jamani eh? Si ndio Biblia inasema Kristo atashuka na mawingu na kila jicho litamuona. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu mnaangalia wapi? Biblia inasema Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili atashuka na mawingu na kila jicho litafanya nini? Yale mawingu mnafahamu ni mawingu gani yale? Mnafikiri ni mawingu ya mvua? Yale mawingu ni watakatifu na malaika tunaoshuka na Kristo hapa duniani. Kwa sababu tutakuwa tunang'aa, tumeshapewa miili ya utukufu na sisi. Haleluya. Sasa ile miili Bwana ni mizuri sana. Kwa sababu Yesu Kristo kwa sababu atakuja kutawala pale Israeli, makao makuu yatakuwa Israeli pale. Lakini sisi ambao tayari tumekuja naye tutagaiwa maeneo. Kama ulikuwa mwaminifu, pewa miji miwili, mitatu, minne. Si unakumbuka ile mfano aliyosema? Ulikuwa mwaminifu kwa talanta 2 na kuweka juu ya miji mingapi? Naendelea. Sasa mimi nawaambia yatakayo kuwepo, kwa sababu wakati huo hata ukija sehemu kama ukakuta wamefunga majengo yote, wamefunga milango yote na madirisha, wako humu ndani. Na wewe una ujumbe nao. Hatutagonga pale nti nti nti. Niko hapa fungueni. Wanakuona umetokezea pale, unaambia amani iwe nanyi nyote. Amepita wapi? Amepita wapi? Amepita. Kwa sababu ndicho Yesu alichokifanya. Wamejifungia pale wanafunzi wake, wanashangaa yuko katikati yao, anasema amani iwe kwenu. Haya, amepita wapi? Tumefunga milango hao Warumi wasije wakatushambulia. Mwili wa utukufu. Haleluya. Baadaye wakasema huyo atakuwa ni mzuka. Unajua tena imani zetu haraka zinavyoshuka huko. Huyo utakuwa ni mzuka tu. Mzuka. Angalieni misumari ilikopita. Wakasema ndio, lakini mzuka huu. Asema okay, mna chochote chakula hapa? Wanajua kujiongeza.
Mmoja akapeleka lisamaki, bonge la samaki. Sema akiliweza hili tutajua sio mzuka. Peleka lisamaki, sijui kama alikuwa imechemshwa au limeokwa. Mwanamume akasema hapo mbona mambo safi, akalinyofua pale, akalishusha, akalishusha mbele yao na mpaka akamalizia samaki. Akasema mnasemaje? Sema tunaamini. Hebu tumwadhimishe Yesu, haleluya. Kwa hiyo miili ya utukufu ni mizuri. Sasa Kristo akawa ni wa kwanza kuingia kwenye uumbaji mpya, limbuko. Kwa hiyo anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu kwa sababu amekuwa ni limbuko la uumbaji mpya. Kwa hiyo katika uumbaji mpya uliokamilika, hebu sema neno lililokamilika, hebu sema uliokamilika. Kristo ndio limbuko. Kwa nini katumia neno uliokamilika? Ni kwa sana sisi tuko kwenye uumbaji mpya, lakini mchakato haujakamilika. Haleluya. Haleluya kanisa. Sisi ni viumbe wapya. Hata Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa viumbe vya namna gani? Hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa mtu anasema, sasa kama na mimi ni kiumbe kipya, kwa sehemu na sisi ni viumbe wapya, lakini mchakato wetu haujakamilika. Mchakato wa Kristo umefanya nini? Umekamilika. Nitakueleza kwa nini mchakato wetu haujakamilika. Hebu tuangalie Yakobo pale. Yakobo 1:18 nafikiri. Yakobo 1:18. Twende haraka haraka, tunaenda kumalizia. Twende haraka haraka. Yakobo 1:18 tumefika. Semeni ndio. Mstari wa 18 tunaweza tukasoma kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Kwa hiyo Kristo ni nani? Ni limbuko. Na sisi ni nani tena? Haleluya. Kwa sababu nasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo huu uumbaji mpya ulianza na Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yeye ni limbuko lililokamilika. Limekamilika roho, limekamilika nafsi, limekamilika na mwili wa utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema sisi uumbaji wetu mpya uko kwenye mchakato haujakamilika? Uko hivi. Tulipomwamini Yesu Kristo tulizaliwa upya roho zetu. Amen. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Tulizaliwa upya roho. Kwa hiyo sisi katika roho zetu ni viumbe wangapi? Ni viumbe wapya. Amen. Kwa hiyo ndani ya roho zetu sisi ni viumbe wapya, wala haliji kubadilika neno. Haliji kubadilika hata Kristo akija, roho kwa jinsi ya roho hakubadiliki neno. Tumeshazaliwa na Kristo. Amen. Kwenye nafsi zetu tuko katika mchakato wa kubadilishwa. Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, nawasihi kwa rehema zake Mungu muitoe miili yenu kuwa sadaka iliyo hai na ya kuu na takatifu na kupendeza. Amen. Lakini mstari wa pili anasemaje? Mgeuzwe nini? Mgeuze nia zenu kwa kufanywa upya. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kufanywa upya nia zetu. Ziondoke na kumbukumbu za kale, ziondoke na mafaili ya kale, ziondoke na DVD za kale, CD za kale, ziondolewe, kurekodiwe CD mpya za utu mpya wa Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Huu mchakato unaendelea, tunapoishi unaendelea, ndio kuukulia wokovu. Unaposikia kwamba tukamilishe wokovu wetu, kwa maana ni yeye Mungu anayefanya kazi ndani yetu, kunia kwetu na kutenda kwetu, ni kwa sababu kuna mchakato unaendelea ndani yetu. Haleluya.
Haleluya, kanisa la Mungu. Hatua kubwa ya uumbaji wetu mpya ambayo inasubiriwa ni kupewa miili ya utukufu. Ndio maana tunasema kwamba hatujakamilishwa, lakini tuko kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa miili ya utukufu lini? Kanisa la Mungu, tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Hutaki kujua lini tunapata miili ya utukufu? Haleluya. Tunapata miili ya utukufu siku Kristo akija mara ya pili akaonekana pale mawinguni. Kwa wateule tutanyakuliwa, waliolala mauti watafufuliwa wakiwa na miili ya utukufu. Tutakao kuwa tunaishi kama amekuja sasa hivi, miili yetu tutakachokifanya ni kubadilishwa. Biblia inasema kile cha kufa kinavaa kuto kufa, kinachoharibika kinavaa kuto kuharibika. Tunakuwa ni mwili wa utukufu. Tunapaa. Tumadhimishe Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ya kusema Kristo ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ni kiumbe kipya kilichokamilika. Katika uumbaji mpya wa wanadamu, Kristo amekamilika. Ana roho mpya, ana nafsi mpya, ana mwili wa utukufu. Haleluya. Na sisi kwa sababu tuko naye, ameungana na sisi, tukawa roho moja naye. Yesu Kristo ametuhakikishia. Mungu ni mwaminifu sana. Ametuhakikishia kwamba atatupa miili ya utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, labda nimalizie na huo mstari, alafu leo kwa leo tutaishia hapo. Nione kama nitauona chap chap hapa tumalizie huo uhakika wa kwamba Efeso 1. Efeso 1 mstari wa nikianzia wa 13 anasema hivi: nanyi pia waraka kwa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 13 anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa nini? Hebu tuanzie hapo penye na 1 2 3 go. 14 go. Haleluya. Anasema na kutiwa muhuri, yani sisi tulioliamini jina la Yesu, tulioamini Injili, anasema tulitiwa muhuri. Anasema na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. 14 ndiye aliye arabuni. Arabuni tunalifahamu. Hebu ngoja niangalie kwenye Biblia ya karibuni kama ili neno arabuni Kiswahili cha kusomeka kirahisi, anasema Roho ni malipo ya kwanza yanayothibitisha kuwa Mungu atawapa watu kila kitu alicho nacho kwa ajili yao. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Arabuni, huyu Kiswahili amekiweka vizuri sana huyu. Kiswahili cha neno anasema yeye ambaye ni amana yetu. Anaitwa Arabuni, anaitwa amana yetu, anaitwa malipo ya awali. Hebu sema malipo ya awali. Tutaelewana vizuri. Ngoja kwanza niangalie Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa anasema huyo roho ni dhamana ya kupata yote yale Mungu aliyowaahidia watu wake. Na jambo hili, okay, mstari unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikizane basi, naenda kumalizia. Haleluya. Kanisa tuko pamoja. Biblia inasema tulipomwamini Yesu Kristo tulipokea wokovu. Tulipopokea wokovu, Mungu akatupa kuzaliwa upya na kuwa viumbe vipya. Lakini kwa sababu kulikuwa na kazi ya Kristo inaendelea hapa duniani, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwahidia Kristo kwenye Isaya 53 mstari wa 10, anasema kwamba atauona uzao wake na ataziongeza siku zake hapa duniani kupitia huo uzao. Haleluya. Kwa lugha nyingine, ilitakiwa bado wale waliomwamini Yesu Kristo wasiondoke hapa duniani kwanza. Na hatuwezi kuishi hapa duniani na miili ya utukufu. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu, eh? Hatuwezi kuishi hapa duniani kwa miili ya utukufu. Miili ya utukufu hairuhusiwi kuishi hapa duniani kwa sasa. Kwa hiyo, lakini miili hii ya kawaida ndio inayoishi. Sasa inakuwaje? Na Kristo bado ana kazi ya kufanya na siku zake zimekatizwa. Mungu akamwahidi kwamba nitaziongeza siku zako zilizokatizwa. Kwa hiyo wale wote tuliomwamini tukazaliwa upya, akaja akakaa ndani yetu, tukaambiwa sasa miili ya utukufu itasubiri, lakini huu mwili ninaununua kwa damu yangu, ni uhifadhi kwa nguvu zangu, ili uwe salama, tuendelee na kazi hapa duniani. Hebu tumadhimishe Kristo. Haleluya. Na baada ya hapo akasema ili muwe na uhakika kwamba nyie ni viumbe wapya na ninawapa kila kitu na ninawapa mpaka miili ya utukufu. Sasa hivi mmeshazaliwa mara ya pili, ninakupa roho wangu. Haleluya. Akasema ninakupa roho wangu mtakatifu awe ndani yako kama dhamana, kama malipo ya awali ya kwamba wokovu wenu utakamilika na miili ya utukufu mtapewa. Haleluya. Ngoja niiweke hivi tuielewe vizuri. Ni wangapi walishaona watu wanauziana nyumba au viwanja? Na wengine pengine mlishanunua au kuuza. Sasa mnapoandikiana ule mkataba, nyumba labda inauzwa hela nyingi, milioni 10 au 15 au ngapi, au kiwanja hivyo hivyo. Alafu wewe wakati huo una milioni 5 tu na 10 ni za kwenda kutafuta, lakini kiwanja mmeshaelewana unataka kukinunua. Sio mnaandikiana mkataba? Kwenye ule mkataba si kuna utaratibu wa yeye kupokea ile milioni 5? Lakini katika kupokea milioni 5 si kuna kukuhakikishia kwamba lazima kiwanja utakichukua, si ndio? Lakini utakichukua kwa kufanya nini? Kwa kumalizia ile milioni 10. Tuko pamoja eh? Sasa ile milioni 5 uliyomtangulizia inaitwa ni nini? Dhamana au malipo ya awali. Malipo ya awali inamhakikishia yule mtu kwamba utakuja kukinunua. Kwa wale ambao mmeshafanya hili jambo, niwaulize. Ikitokea mtu amelipa malipo ya awali, alafu baada ya muda akaja kusema, ah, bwana nimebadilisha mawazo, kile kiwanja sitakihitaji tena. Kuna anayejua kinachoendelea baada ya hapo?
Au huwa anaenda kuchukuliwa tu ile hela anakabidhiwa na bwana, umebadilisha mawazo? Kuna anayejua kinachoendelea baada ya hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mkataba kuna kipengele kinachosema bwana, ukigairi kuja kununua hiki kiwanja, kwa sababu wateja wote nimesharudisha, nimekukabidhi wewe, hati tu ndio hujapewa kwa sababu hujamalizia. Ukigairi njiani, hii deposit yako inafanya nini? Inaishia. Kwanza nitakuwa nimeshamkatia mke wangu kitenge, nimeshaenda kukarabati nyumba yangu, nimeshanunua hapo na kagari, nitaenda kukipata wapi? Kwa hiyo pale inaambiwa kabisa, ukibadilisha mawazo advance inafanya nini? Inaondoka. Inawezekana advance tunazofanya kienyeji huko mitaani hatufanyi hivyo, lakini mikataba mikubwa ndivyo inavyotembea. Inaitwa kishika uchumba. Nyie mnaoshika wachumba, mliowahi kushika wachumba, nauliza swali moja. Ukishatoa kile kishika uchumba, sijui laki, sijui ngapi ngapi, anakuambia basi uwe na amani, nienda basi kajipange, uje ulete mahari, biashara inaisha, mnapanga harusi. Alafu kaenda kule ukakaa karudi ukasema nimetafakari, nimerudi, nimetafakari, nimewaza, nimewazua, nimeangalia na hali ya maisha, nimebadilisha mawazo. Kwa hiyo ile ndugu anarudi kule ndani anasema na kishika uchumba chako bwana hiki hapa. Ndicho kinachofanyika. Au haijawahi kutokea? Kishika uchumba kikishatoka ukiairisha unakuja tu kwa upole unasema naomba mnisamee kuairisha, tena unakoromewa. Huyu angeshachumbiwa na kuondoka, wewe umemzuilia siku zote, inabidi uongeze. Kwa hiyo sembuse tena kudai na kile kichumba na kile kishika chumba changu. Kwa hiyo hebu nirudi kwenye mambo ya kimbingu tunaendelea nayo. Mungu alisema natoa Roho wangu Mtakatifu na muweka ndani yenu, ni deposit, ni amana yangu, ni kishika uchumba, kwamba lazima wokovu wenu utaenda mpaka mwisho, mtavaa miili ya utukufu. Kama mimi Mungu nikiairisha, naachia Roho wangu Mtakatifu, mnachukua. Inawezekana hiyo? Tumwadhimishe Mungu kwa sababu haiwezekani. Haleluya. Kwa sababu videposit vingine tunavyovitoa vilegelege, vilegelege sana. Eti kitu cha milioni 10 unatoa milioni 1 unasema nikishika uchumba. Hiyo unaweza ukaishia tu ukasema na milioni chukua. Lakini Mungu amwachie Roho wake Mtakatifu aseme na yeye chukua, ni sikupi tena mwili. Mungu anaweza. Kwa hiyo hiyo ni hakika. Yaani kama Mungu amekuja kukaa ndani yako akasema nisipokupa mwili wa utukufu na mimi nipotee na wewe. Kwa hiyo ni hakika ya kwamba miili ya utukufu kwa wale waliomwamini Mungu na wanatembea na Kristo vizuri, ni uhakika kupata miili ya nini? Ya utukufu. Ni uhakika kwamba Mungu yuko na sisi na anatulinda. Ndio maana ya ule muhuri wa Roho Mtakatifu, tunalindwa na mbingu. Mungu anakufuatia kila uliko. Wakibuni silaha huko haijakamilika, Mungu anasema sio kwa yule niliyeweka muhuri wa Roho wangu. Haleluya. Simama pale ulipo. Tunamshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu moja, Kristo ndio mzaliwa wa kwanza kabisa wa uumbaji mpya. Ni limbuko kwa sababu sisi tuko tunamfuata. Amen. Ni limbuko kwa sababu sisi tayari tuko ndani yake. Tumebakiza tu miili ya utukufu, lakini vingine vyote viko sawa sawa. Kwa sababu kama ni nafsi yuko ndani anaendelea kuibadilisha. Haleluya. Kama ni roho imeshakuwa mpya. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia umwambie Kristo sasa unajiachia, unatamani akuongoze, unatamani atembee na wewe, unatamani muwe kitu kimoja, unatamani yeye aishi sio uishi. Yeye ndiye atoe maamuzi, yeye ndiye akuongoze, yeye ndiye akuelekeze, ukubali kuongozwa naye, na ndipo tutakapoenda mpaka tukafika katika ushindi. Haleluya. Haleluya kanisa. Hebu tuingie katika maombi sawa sana kile Mungu alichoongea na wewe sasa. Anza kuomba pale ulipo, hata kama uko mbali, uko nyumbani, unaangalia kwa njia ya mtandao, ni wakati wa kuanza kuongea na Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Tunakuadhimisha, tunakuenzi na kutukuza. Asante kwa ajili ya neno zuri hili ambalo umenena na kanisa lako, ya kwamba Yesu Kristo ndio mzaliwa wa kwanza walio kutoka kwa wafu. Hiyo ni hakika ya kwamba hatutaona mauti. Hiyo ni hakika ya kwamba tuko katika ufufuo. Hiyo ni hakika ya kwamba tutavalishwa miili ya utukufu. Hiyo ni hakika ya kwamba Roho wako anakaa ndani yetu, na kwa sababu umemleta kama amana na kama muhuri. Tunakutukuza Bwana, tunalihimidi jina lako takatifu. Na sasa kama kanisa Bwana, tunapokea neema ya kutembea na Kristo, kwa kuwa Kristo anaishi ndani yetu kwa Roho wake. Tunakubali kuongozwa na Kristo, kwa kuwa tukiongozwa na Kristo tutakamilika katika wokovu wetu. Tukiongozwa na Kristo tutaenda katika njia itupasayo mpaka wakati wa kupokea mwili wa utukufu. Tunakubali kuongozwa na Kristo. Lijalie kanisa lako sasa Bwana, kila mmoja, kila kiungo katika kanisa lako kikaongozwa na Roho wa Kristo katika njia zetu zote, ikiwa ni katika biashara, ikiwa ni katika ajira, ikiwa ni katika huduma, ikiwa ni katika familia, ikiwa ni katika ndoa, katika hali zozote Roho wa Kristo akatuongoze, akawa ndio kiongozi. Kristo ndio uishi na sio sisi tuishi. Kwa kuwa tukiishi kwa ubinadamu wetu hatuwezi kufanikiwa, lakini wewe ukiishi tukakuishi wewe, tuna uhakika wa kushinda, tuna uhakika wa kufanikiwa katika mambo yote. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa sababu umeongea na kila mmoja kwa kadiri ya rehema zako na kwa kadiri ya uhitaji ambao umeuona ndani ya kila mtu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunapokea mbaraka wako, tunapokea uponyaji wako, tunapokea neema ya kuhuisha kwa yeyote ambaye anasikia sauti hii, hata wale walioko majumbani, hata wale ambao wanaangalia kutokea mbali. Neema yako iwafikie sasa pale walipo, ukaangalie hitaji walilonalo, ukaangalie haja alionayo katika moyo wake, ukamtetee sasa pale alipo, katika jina la Yesu. Roho yako akamhudumie pale alipo, katika jina la Yesu Kristo, ili kanisa lako likaendelee kujengwa, mwili wa Kristo ukaendelee kujengwa, jina lako likaendelee kutukuzwa, utukufu wako ukaendelee kukaa katika mwili wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Mungu wetu, tunakuheshimu Baba yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tumwadhimishe Mungu wetu tukisema amina. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Matoleo. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Ni wakati mwingine tena Bwana wa kukutolea. Wakati wana wako wanapokutolea, Bwana kawashike mikono, kawabariki, ongezea pahala ambapo wametoa, waweze kubarikiwa katika mashamba, waweze kubarikiwa mijini, waweze kubarikiwa katika maongeo ya wanyama wao na katika kila jambo watialo mkono kulitenda. Mwokozi wetu tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tushirikiane sote kuimba wimbo huu wakati tukitoa matoleo yetu mahali hapa.
Unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi ya taratibu namna hiyo. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo la kukushinda. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Unatosha, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, haleluya, Yesu.